Kenya is the only nice place to be.
Lakini hata kama ni kazi imekosa, hata kama umefungua biashara zikianguka, mbona ufungue police station?
Hakuna mahali pengine penye mtu unaweza kaa na ukue tu, yani umekaa tu ukiwa free hivyo kama Kenya. Kenya ukiwa na stress, stress zako zinafanya nini? Zinaisha.
Mnasikia kuna mtu amefungua police station.
Nilifungua police station afande bwana. Sasa afande, shida bwana, hii police station ni kama hakuna makastoma. Sasa nilikuwa nauliza, unaweza nisaidia na mfungwa mmoja, munisaidie na mfungwa mmoja nikuje nimweke kama display.
Ameweka ekera kiraoni au mlango-inĩ.
Sijui watu wengine wako na shida gani.
Kwani Kenya tumerogwa?
Mastupid hawa.
Yaani muda tumeshawahi fungua kazi mingi, unafungua mtu ni huyu amefungua kibanda, mwingine supermarket, mwingine anaoshaga gari, lakini leo kuna mtu amefungua police station.
Wanaume mjipange. Kama ni kula, kula haraka ukufe ukiwa umekula.
Hiyo umeona vizuri sana. Mtu binafsi anainuka anafungua police station. Na nimekuwa nikiuliza mtu kuanzisha police station anahitaji wezi wangapi ndio uweze kuanzisha police station yako, ukuwe na pingu zako na ukuwe na Land Cruiser yako pale hivyo, in case kutokea kanoma unaingia kwa mtaa pale hivyo. Sasa kuna this guy ambaye ameweza kutengeneza his own police station. Sijui alimanage aje kuingia kwa hiyo kazi ama kuanzisha shughuli kama hiyo, but ako na police station yake, ako mpaka na OB yake bwana. Wewe kama kuna tumakosa mahali unaona kuna kaishu kametokea, ukienda pale unasaidiwa.
Na this video has been going viral kila mahali, na sasa jamaa saizi ako in a police custody. Jamaa ameweza kushikwa na ako ndani.
Hapa ni mfungwa mmoja akuje akuwe kama discipline.
Lakini sasa mimi najiuliza kama jamaa anafanya kazi mzuri pale hivyo na anasaidia wananchi wa kijiji chake, labda hiyo area, labda security iko very down, ndiye akaamua mwenyewe ajiingize katika hiyo shughuli, si aendelee tu na shughuli yake?
Nitamrudisha nikishapata watu. Inapatikana kwa police station.
Alafu on top of that, jamaa tumeona mpaka kuna Mariamu pale bana, gari iko pale ya Masanse, gari iko pale ya Masanse pale hivyo.
Hapa ni mfungwa mmoja akuje akuwe kama discipline.
Alafu jamaa ukiangalia pia ni mtu mwenye anaonekana ni kama labda there is vile anashirikiana na hawa watu wakubwa wakubwa kidogo.
Nitamrudisha nikishapata watu. Inapatikana kwa police station.
Kuna mtu ambaye ako between
Hapa mfungwa mmoja akuje akuwe kama discipline.
this shughuli hapa hivi ambaye ana fund, ama huyu jamaa ako na wakubwa katika serikali ambao wanamsimamia kwa hii police station yake.
Nitamrudisha nikishapata watu. Inapatikana kwa police station.
Vindu vichenjanga, mambo inabadilika, vindu vichenjanga kabisa. Sasa naona kila mahali penye tumefika sasa, kila mtu atakuwa na police station yake nyumbani bwana. Utakuwa security on your own. Utakuwa mwenyewe unajikosea, unajiripoti kwako wewe mwenyewe, unajiandikia OB, alafu unaanza kujifanyia investigation. Shida ni problem kabisa.